Kama ulishawahi kufanya mambo haya matano, fahamu hautokuja kupata furaha katika maisha yako, iwe wewe au mwingine, ulisha kumfanyia mtu mwingine. Ni muhimu sana kujua kwamba karma ipo. Kwa hiyo kuna mambo matano kama ulisha kuyafanya kwenye mahusiano au kwenye ndoa, fahamu kabisa kwamba hautokuja uweze kupata furaha katika maisha yako, kwa sababu ni mambo ambayo huwa yanamuumiza mtu, na tunafahamu kwamba karma huwa haimwachi mtu salama. Haijalishi haijakufikia kwa wakati huu, lakini fahamu kwamba karma huwa haimwachi mtu salama. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba hautokuja kuishi kwa furaha kwa sababu ya kufanya mambo haya matano, aidha upo katika mahusiano au upo katika ndoa. Jambo la kwanza ni kuua mtu katika ndoa au katika mahusiano. Ni muhimu sana kujua kwamba kama ulishawahi kuua mtu katika mahusiano au katika ndoa kwa sababu ya jambo fulani. Kuna wengine wanaua mtu kwa sababu ya kumiliki pesa, kuna wengine wanaua mtu katika ndoa au katika mahusiano kwa ajili ya kutaka kuolewa na mwanaume mwingine au mwanamke mwingine. Kwa hiyo kama ulishawahi kufanya hiki kitu, fahamu kabisa kwamba hautokuja uweze kupata furaha katika maisha yako, hata kama hilo jambo au hiyo karma haijakufikia kwa wakati huu, lakini fahamu kwamba hautokuja uweze kupata furaha katika maisha yako. Na pia jambo lingine kama ulishakulifanya katika ndoa au katika mahusiano, kumwambukiza mtu magonjwa ya zinaa au ukimwi pasipo kumwambia kabla ya kuingia katika ndoa au katika mahusiano. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanaume au kuna wanawake wanaingia katika mahusiano na wanajua fika kwamba wana magonjwa ya zinaa au wana ukimwi, lakini hawamwambii mwenza wake. Kwa hiyo endapo kama utafanya hiki kitu, kumwambukiza mtu magonjwa ya zinaa au ukimwi pasipo kumwambia, hata kama karma haijakufikia kwa wakati huu, lakini fahamu kwamba hautokuwa na furaha katika maisha yako kwa sababu umemuumiza mtu katika maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo endapo kama ushakulifanya au unategemea kulifanya, fahamu kabisa kwamba karma haitokuacha salama. Na pia jambo lingine ni kuolewa au kuoa mke au mume wa rafiki yako. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake au kuna wanaume ambao wanapata matatizo au wamekosa furaha katika maisha yao kwa sababu ya kuoa au kuolewa na mtu wa rafiki yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama ushakulifanya au kama ushakufanya hili jambo katika maisha yako, fahamu kabisa kwamba hautokuja uweze kupata furaha katika maisha yako. Na pia jambo lingine ni kwamba kuhonga au kumpa mwanaume au mwanamke pesa ambazo zinatoka kwa mwenza wako. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama ulisha kufanya hiki kitu au unakifanya hiki kitu, fahamu kabisa kwamba karma haiwezi kukuacha salama, kwa sababu zile pesa ni za mwenza wako. Unapozionga mwanaume au mwanamke kutoka, yani zimetoka kwa mwenza wako, ni kwamba unafanya kosa kubwa sana. Kwa hiyo endapo kama ushakufanya hiki kitu, fahamu kabisa kwamba hautokuja kuweza kupata furaha katika maisha yako. Na pia jambo lingine ni kuzaa watoto nje ya ndoa na kumwaminisha mumeo kwamba ni watoto wake, ni watoto wake. Fahamu kabisa kwamba kama ulishakufanya hiki kitu hautokuja kuweza kupata furaha, kwa sababu ni kitu ambacho kinamuumiza mtu baada ya kufahamu. Kwa hiyo karma itakufuata, haijalishi kwa wakati huu au kesho au siku yoyote ile. Kwa hiyo ni mambo fulani ambayo nimeweza kuyataja, endapo kama ulishakuyafanya katika mahusiano au katika ndoa, fahamu kabisa kwamba haya mambo huwa yanamfanya mtu aweze kujutia baadaye na akose furaha, au karma inapomkamata anakosa furaha katika maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama ushakuyafanya haya mambo, usije ukashangaa ukakutana na matatizo katika maisha yako ukakosa furaha kwa sababu ushawahi kuumiza mtu mwingine katika mahusiano au katika ndoa. Kama unahitaji ushauri ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Na kama unahitaji kuweza kupata video za faragha ili uweze kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi, ni cheki WhatsApp. Naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unanifollow na pia hakikisha unapata kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha na mwenza wako au na mumeo au na mkeo. Ni cheki WhatsApp ili uweze kujifunza zaidi. Asante.